Si mpendwa, ujiweke tayari kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai, maana ni yeye pekee anayestahili sifa hizi, ni yeye pekee anayestahili kuabudiwa mchana huu. Asante Yesu. Heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heshima na enzi yako sasa na
Ninajiachilia kwako. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa tofauti, wewe ni Baba yetu, tena ni Mungu wetu unayeketi mahali pa sifa, unayestahili kuinuliwa, unayepewa sifa zote. Mbingu na nchi vinaliabudu jina lako. Wazee 24 na wenye uhai wanne wote wanakutukuza wewe, wote wanakuabudu wewe. Mbingu na dunia vinakuabudu wewe, vinakuangukia Bwana viumbe vyote. Wewe tofauti, Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kujimimina mbele za Bwana, endelea kujiachilia mbele za Bwana. Na wakati naendelea na maombi haya katika ibada hii, nitaenda kuomba na kila mmoja mmoja anayesema ninahitaji Bwana aguse ibada hii ya leo, aniguse katika ibada hii ya leo kwa shida mbalimbali na matatizo mbalimbali. Leo nitasimama kwa nafasi ya maombezi na maombi. Kwa hiyo usitoke kwenye uwepo wa Mungu, hata kama una shida yoyote, hata kama una tatizo lolote limekuwa ni ngumu mbele za macho yako. Bwana ameniambia siku ya leo atakutana na mtu katika saa hii, atakutana na mtu katika wasaa huu, atakutana na mtu katika wasaa huu, atakutana na wewe Bwana. Bwana anakutana na shida yako, haijalishi ni shida la namna gani, haijalishi ni tatizo la namna gani, haijalishi ni kitu gani, watu wamesema nini. Endelea kujimimina kwa Bwana sasa. Hebu onyesha jitihada zako kwa Mungu ya kwamba unamtaka Bwana, ya kwamba unataka kutane na wewe akapita shida yoyote. Nazungumza na mtu hapa ambaye nataka kutane na Mungu leo. Leo ni siku ya tofauti. Watu wamesema nini? Usijali, Bwana yuko hapa leo. Bwana yuko hapa leo. Bwana yuko hapa saa hii. Bwana anatembea mahali hapa. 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 Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana anatenda jambo leo. Ni ibada yetu leo ya maombi. Bwana anasema na wewe katika juma hili. Bwana hatakuacha kabisa. Hebu usimimine kwa Bwana, hebu usimimine kwa Bwana. Usiombe kwa mazoea, usiombe kwa mazoea. Nataka nione watoto wanaomba, nione watoto wanaomba, nione vijana wanaomba, nione wababa wanaomba, nione kila mtu anaomba. Mungu anataka afanye jambo na mtu leo. Mungu anataka afanye jambo na mtu leo. Oh, yameshakata katika kuomba. Bwana anafanya jambo. Bwana kuna kitu anakitenda, umekihangaikia muda mrefu. Leo Bwana anatenda, leo Bwana anatenda, leo Bwana anatenda. Jimimine kwa Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Najua unamhitaji Mungu tu, kwa namna yote unamhitaji Mungu. Hakuna aliye salama, kila mtu anamhitaji Mungu, kila mtu anamhitaji Mungu, kwa sababu amekuja leo hapa, kwa sababu amekutembelea. Oh, jiachilie kwa Bwana sasa, jiachilie wewe baba mbele za Mungu, jiachilie wewe mtoto. Bwana akutendee jambo, Bwana akutendee jambo katika jina la Yesu. Bwana anafanya kitu leo, usitoke kwenye uwepo wake. Hii ndio ibada yetu ya leo, hii ndio ibada yetu ya leo. Mwambie Mungu ni kipi kimekuwa kigumu, maana yuko hapa leo. Ni kipi unafikiri kimekuwa kigumu? Au watu wamesema nini? Mwambie Bwana, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Jitabirie, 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 jitabirie. Irabashakata. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, nguvu ya Bwana inatawala hapa sasa. Iko nguvu inapita mahali hapa, iko nguvu inapita mahali hapa. Ninaona vifungo vikiachia, Jimimine kwa Bwana wewe dada, jimimine kwa Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Ni wakati Mungu anafanya jambo, ni wakati Mungu anafanya jambo. Ninaomba na kila anayenisikia na kumtazama, wewe ambao uko mbele yangu sasa, nataka ujimimine kwa Bwana, maana jitihada yako ya maombi ndiyo njia ya wewe kupata kile unachokitaka, kile unachokitaka, kile unachokitaka. Tatizo la kiroho Bwana analiondoa, Bwana analiondoa. Shida yoyote inaondoka, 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 inaondoka. Haya, naomba sasa, ukijisikia uje mbele, njoo, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja. Nataka niambie leo ni siku ya pekee, hakuna siku kama hii. Wiki nzima ya maombi, lazima Bwana afanye jambo, lazima Bwana atende jambo. Bwana anafanya jambo leo. Bwana kuna kitu anatenda. Inuka mwenyewe unapoomba, mwambie Bwana, madhabahu iko kwa ajili yako. Wewe njoo ukiwa katika roho. Bwana anafanya jambo, Bwana anafanya jambo. Riaosakataka liko jambo Mungu anatenda. Haya, ninaona nguvu za giza zikikimbia. Eliakataka makosa. Kuna mtu amekata tamaa, Bwana amekuja akutie moyo tena, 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 akutie moyo tena. Mungu amekuja kutia moyo, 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 Mungu amekuja kutana na wewe. Njoo tuombe pamoja, usijizuie, usijizuie. Ikarabasaka. Bwana kutane na wewe, Bwana kutane na wewe, Bwana kutane na wewe, Bwana kutane na wewe. Endelea kuomba. Jiachilie kwa Bwana. Kama unamhitaji Mungu, kama unamhitaji Mungu, weka kimya. Lakini kama unamhitaji Mungu, amekuja kuhudumia anayemwomba, amekuja kuhudumia anayeomba, amekuja aondoe shida zako, amekuja kuleta usawasawa. Pengine katika ulimwengu wa roho umekata tamaa, katika ulimwengu wa roho umevunjika moyo, katika ulimwengu wa roho huwezi kuendelea, watu wamekunena vibaya, lakini leo ni saa ya pekee, ni saa ya pekee. Jitabirie jambo, jitabirie jambo, jitabirie jambo. Bwana kutana na mtu huyo, Bwana kutana na mtu huyo, Bwana kutana na mtu huyo. Njoo ukiamini Mungu anaweza kila kitu. Wala usiangalie watu wamesema nini, wala usiangalie shida yako ikoje, watu wametabiri nini juu yako. Hiyo sio shida. Weka Mungu. Hii ni siku ya tofauti, ni siku ya tofauti. Naona Bwana anafanya kitu, naona Bwana anafanya jambo, naona Bwana anahudumia mtu wako, naona Bwana akitenda kitu kipya katika jina la Yesu. Liko jambo linatendeka. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Anaomba kwa imani. Ni nini kinakusumbua?